Chedego akawa na sita sita, nikafikiri anasahau jina la mke wake. Ingekuwa kesi kubwa. Kumbe alikuwa anataka alitamke vizuri zaidi. Epi Chedego au Mama Mage, si? Mama Gabriel. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baraka mno kuwa na wageni, baraka pia kwa ajili ya mambo yaliyokuwa yanaendelea. Ni jambo la kumpa Mungu heshima na utukufu. Asubuhi ya leo au mchana huu nina neno muhimu sana, lakini nilikuwa napenda Mungu anisaidie niliseme kwa ufupi, lakini kwa upana. Kwa ufupi lakini kwa upana na kina. Dakika hizi chache zilizoko, na ni kitabu cha Waebrania. Ni kitabu cha Waebrania, nitasoma mistari miwili, nitaruka, nitasoma tena mistari miwili. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 11, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa kuwa alimhesabu yeye aliyekuwa ameahidi, aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Sura hiyo hiyo nitasoma mstari, nitaanzia wa 17, nilisema miwili, ngoja nisome mistari minne. Kuanzia mstari wa 17. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee, mwanawe mzaliwa pekee, naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Kwa imani Isaka akawabariki. Oh, nilikuwa naishia mstari wa 19. Mstari wa 19, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kabla sijasema kichwa cha somo langu, uweke alama kama hiyo ni Biblia yako, alama kwenye neno, kwenye sura ya 11:11, alama kwenye neno alihesabu. Alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Neno hasa nataka kuwekea alama ni alimhesabu. Na mstari wa 19 nataka uweke alama neno akihesabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa ninaangalia katika Biblia maneno haya, kuna kitu kimekuja ndani ya moyo wangu, nataka nizungumze na wewe kwa kila jambo linalohusu maisha yako. Unafahamu, kwa mtu yeyote aliyeokoka hakuna linalofanyika nje ya imani. Maana yake linafanyika ndani ya imani. Halafu hakuna linalofanyika pasipo imani. Yaani maana yake linafanyika kwa imani. Lazima iwe ndani ya imani, halafu liwe kwa imani. Na kwa sababu hiyo nataka nizungumze Kuhusiana na imani, sio kwa ujumla wake. Nataka nizungumze juu ya imani huwa inahesabu. Imani inahesabu. Na hili neno nimeliangalia nikapata kupata tafsiri sahihi, ndio nitakayoitumia. Lakini imani inahesabu. Imani ina mtazamo. Ndipo utasema ninaamini, kwa sababu unao mtazamo fulani, na mtazamo huo ama unavyowaza na kutafakari na kuhesabu mambo ndicho kinachokuongoza na kukusukuma kufanya mambo fulani. Imani inahesabu, imani ina mtazamo. Neno hilo nilipokuwa naangalia tafsiri zingine za Biblia, mfano Amplified Bible ametumia neno considered. Ali consider, yani maana yake aliwaza jambo hilo akalihesabu kuwa ni namna fulani. Lakini tafsiri nyingine amesema he regarded, she regarded, alichukulia jambo lile kuwa namna fulani. Mfano, yani mtu huyu anakufa, tunaona uzito umekwisha, amebaki mifupa, daktari amesema hatuwezi, waganga wa kienyeji wamesema hatuwezi, tumefanya matambiko ya kimila imeshindikana. Lakini baadaye ghafla yeye anasema sitakufa, kwa sababu kuna kitu ameregard, kuna kitu ameconsider. Na ameconsider nini? Ameregard nini? Ya kwamba yeye aliyeahidi ya kwamba sitakufa bali nitaishi ni mwaminifu. Moyoni kuna mtazamo, pamoja na mazingira haya bado sitakufa. Anao mtazamo na anayo namna ya kuliona jambo lile, na hii ni imani. Nikaangalia tafsiri nyingine, anasema, anatumia neno lile lile kama lililotumika kwa Kiswahili, he counted. Nilipoendelea katika mstari ule wa 19, tafsiri nyingine imetumia neno and he concluded, akahitimisha. Kwa hiyo kumbe, unapokuwa umeamini jambo, inafika hatua unakuwa na hitimisho kwamba mimi ninajua ya kwamba ninajua itakuwa vile. Watu wote wanaweza wakawa wanaona mwelekeo mwingine, lakini mimi kwa sababu ninamwamini Mungu ninauona mwelekeo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inavyokuwa ndani ya moyo wa mtu anayeamini. Alikuwako mwanamke mmoja ametajwa kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 28. Alikuwa na ugonjwa wa kutokwa damu miaka 12. Biblia inasema akapata habari za Yesu, na alipopata habari za Yesu akasema moyoni mwake, nitakwenda nimguse pindo la vazi lake, na nikigusa tu pindo la vazi lake mimi nitapona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maana yake moyoni anayo consideration. Moyoni mwake ameconclude, amefikia hatua ya kuhitimisha ya kwamba jambo hili hata kama lilishindikana kwa daktari wa hospitali, hata kama lilishindikana kwa daktari bingwa, hata kama lilishindikana kwa waganga, hata kama lilishindikana kwenye matambiko ya mizimu yetu, bado sasa najua nikigusa pindo la vazi la Yesu ugonjwa wangu umekoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba ndivyo ilivyokuwa. Sasa turudi katika hoja. Neno langu lipo katika kitabu hicho cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 11 na wa 12.
Lakini nitakuwa narejea maneno hayo machache niliyokuwa nimeyatafsiri kwa lengo maalum. Maana nataka kukusaidia wewe mwingine ambaye unamwamini Mungu kwa habari ya jambo lolote, kwa sababu imani si kwa magonjwa tu. Wako tunataka kumwamini Mungu kwa ajili ya kujenga. Nataka tumwamini Mungu kwa ajili ya masomo. Nataka tumwamini Mungu kwa ajili ya huduma. Nataka tumwamini Mungu kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, labda kule kazini. Inawezekana kuna ndoto ninayo. Nataka nikupe ufunuo hapa, nikupe neno ambalo Bwana analionyesha hapa ya kwamba inawezekana na inawezekana na haitashindikana, maadamu tu ndani ya moyo wako uamini. Biblia inasema hapa, kwa imani hata Sara mwenyewe. Kwa nini amesema Sara mwenyewe? Kwa sababu Sara ana jina katika Biblia. Sara ana jina katika historia. Lakini pia kwa nini anasema Sara mwenyewe? Kwa sababu Sara alikuwa na tatizo kubwa zaidi. Haleluya! Kwa sababu fanya vyovyote Sara asingeliweza kuzaa akiwa kijana, na baadaye sasa anakuja kuzaa akiwa mzee. Katika hali ya uzee, hata wenye uwezo wa kuzaa hawawezi kuzaa. Biblia inasema hata Sara mwenyewe, huyo mwenye matatizo ya namna hiyo, Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Sikiliza, Sara hana uwezo wa kuzaa na siku zimepita, halafu amefika hatua sasa amezeeka, ana miaka 90. Akapokea uwezo wa kupata mimba kwa sababu alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua ndoto yako, lakini nafahamu wengine wanazo ndoto, lakini ndoto hizo kuna wakati zinavunjika. Mtu anakata tamaa kwa sababu kila kunapokucha mambo anayoyaona ni kinyume cha anavyotarajia, ni kinyume cha anavyoota. Anafika hatua tumaini la kutimilika kwa mambo anayoyataka moyoni mwake linaondoka. Anaanza kujua haitawezekana tena. Lakini nataka nikwambie, neno linasema hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kutunga mimba, mtu ambaye hakuwa na uwezo wa kutunga mimba, tena wakati usiokuwa wake, katika wakati ambao sio wenyewe, ikawezekana Sara kupata mtoto. Inawezekana, mtu wa Mungu, ya kwamba wewe ambaye umezaliwa kwenye nyumba maskini, inawezekana kabisa hata shule hukuiona vizuri, inawezekana kabisa mambo hayako sawasawa, huna ndugu awezaye kukusaidia, lakini maadamu umemwamini Yesu Kristo, kama ndani ya moyo wako unataka kutoka katika hali ya kuwa duni, katika hali ya kukandamizwa na mapepo na majini, unaweza ukapokea uwezo wa kuwa mtu mkuu wakati usiokuwa wake, katika mazingira yasiyowezekana, maadamu tu mwamini anayeahidi ya kwamba ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda uelewe, hakuna mwanadamu amezaliwa aje kuteseka duniani. Hakuna mwanadamu amezaliwa aje kuwa na maisha ya duni. Hakuna mwanadamu amezaliwa aje kuwa tambara la deki la kukanyaga wengine. Kila mmoja amekuja awe mtu mkuu. Hivyo ndivyo Mungu alivyokusudia. Kila mmoja wetu hapa ni nyota, na tuliona katika neno la Mungu siku zilizopita ya kwamba hizo nyota amezipa majina yake, ya kwamba kila mmoja iko kwenye mahali pake, hakuna inayokosekana. Kila mmoja mahali pake, kila mmoja iko mahali pake, kwa maana ya kwamba hakuna atakaye kuzima, hakuna atakaye kuondoa, hakuna atakaye komesha maisha yako, akakomesha na hatima yako, maana wewe ni nyota iliyowekwa na Mungu mahali pake, na kila anapotoka kuangalia hiyo nyota iko mahali pake. Kila siku inaendelea kung'ara, haitazimwa na mtu. Maisha yako hayatazimwa. Inawezekana ukimwi umejitahidi kukuzima, lakini nasema kwa neno la Bwana hautazimika. Inawezekana uchawi umetafuta kukuzima, lakini nasema kwa neno la Bwana hautazimika. Wewe uamini tu, Asiyekuwa na uwezo wa kuzaa alizaa. Unaweza ukapokea nguvu ukawa mtu wa kutegemewa. Unaweza ukapokea nguvu nawe ukawa mtu kati ya watu. Inawezekana unajiona hufai, inawezekana unajiona huna maana, maana siku zote hakuna aliyewahi kukuheshimu, siku zote hakuna aliyewahi kukuona wa maana. Lakini ukiwa na Yesu, wewe ni zaidi ya namna nyingine yoyote. Unaweza kupokea nguvu ya kuwa mtu yule uliyetakiwa kuwa, sio kwa uwezo wa mwanadamu, sio kwa nguvu za kawaida, ni kwa uwezo wa Bwana. Sara aliweza kuzaa wakati usiokuwa wa kawaida, kwa sababu ukimhesabu aliyeahidi ya kwamba ni mwaminifu, utayaona hayo ambayo ameyaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati, unajua mimi nilisoma sayansi mpaka chuo kikuu, tulikuwa tunafundishwa katika hesabu. Hili ni somo muhimu sana katika sayansi. Unawekewa kwamba consider, yani maana yake fikiria, chukulia kitu fulani ni sawasawa na kitu fulani, wakati sio hivyo, ni fikra. Halafu kuna kanuni za kawaida hapo unawekewa zitakazokufanya kufikia hatua ya kuona unachokifikiria katika jambo hilo kitakuja kulingana kweli na jambo hilo. Baada ya hapo unarudisha mwanzo sasa na kuangalia swali ulilopewa, ukaanza kukokotoa, halafu utafika mwisho wa kupata jibu. Ninaelewa neno hili kwa mtazamo huo ya kwamba consider. Huyu Sara aliamua kumchukulia Mungu, aliamua kumfikiria Mungu, akaamua kuwa na mtazamo wa namna hii ya kwamba alichosema Mungu, alichoahidi Mungu, yeye anaweza kukifanya kwa sababu ni mwaminifu, sio mwongo. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, unapoamini sio maana yake hayatakuja mawazo ya kinyume. Nisikilize vizuri, yatakuja mambo yanayokutafsiria ya kwamba unachoamini umedanganyika. Yatakuja mambo yanayosema ni ujinga unaotaka kuweka moyoni mwako. Lakini sikiliza, Sara yeye aliamua consider, akachukua haya mambo akayaangalia, akasema nilipokuwa 30 sikuzaa, nilipokuwa 40 sikuzaa, nilipokuwa 70 sikuzaa, nilipokuwa 80 sikuzaa, lakini sasa Bwana amesema mwakani majira kama haya ninakuwa na mtoto. Akachukulia, madamu aliyesema ni Mungu. Tena alishasema juu yetu miaka 25 iliyopita. Sasa amerudi kwa namna nyingine, akachukulia kwamba madamu anayeahidi ni mwaminifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu sio mwaminifu, maana yake ulichoahidiwa utakwenda kulala kaburini kabla hakijawa. Lakini kama Mungu ni mwaminifu, lazima kabla haujafika kulala kaburini au Yesu hajarudi kuja kulitoa kanisa lake, ulichoahidiwa kitatimia. Na hicho ulichoahidiwa ndio ndoto ulionayo. Ninaona kabisa ya kwamba itakuwa, ninaona kabisa ya kwamba itafanyika, ndivyo itakavyokuwa. Hebu amua kukusanya kila namna ya fikra zako na kuzirudisha ziambatane na neno la Mungu. Pamoja na kwamba kuna mambo yaliyotokea tofauti, hebu rudi uone ya kwamba Mungu alichosema maishani mwako ndivyo itakavyokuwa. Oh, napenda nikwambie, wako watu watakaosema haiwezekani. Hata akili yako inaweza ikasema haiwezekani. Akili inaposema haiwezekani, si lazima moyo uwe umesema haiwezekani, maana imani iko ndani ya moyo. Sikiliza mtu wa Mungu, akili na moyo ni vitu viwili tofauti. Imani iko ndani ya moyo. Mara nyingi kabisa ninaweza nikapewa neno la Bwana, akili nasema ukishalisema tu ile neno unaonekana wa ajabu hapa. Ukishalisema tu hapa ndio wanajua kabisa wewe sio mtumishi wa Mungu. Lakini unapata ujasiri tu wa kulisema. Unaona baadaye shuhuda zinazotokea. Maana yake hiyo, kama niliamini moyoni, ila akilini kulikuwa na wazo la kinyume, Maana akili huwa inaangalia mambo kawaida kawaida. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naangalia tafsiri zingine za Biblia, na hizi ni tafsiri zote za kisasa, yaani kwa Biblia ya Kiingereza katika tafsiri za sasa ambazo zimetoka, wakiwa wanaangalia lugha ya kwanza kabisa ya Kiyunani, Biblia nyingine imesema Ibrahimu alikubali kumtoa mwanaye Isaka ambaye alikuwa ni mtoto wa pekee. Nisikilize sana. Alikubali maana Mungu alisema naye, lakini akakubali maana wewe najua hata na mimi pengine tungeambiwa, na najua kabisa ni Isaka peke yake, na najua kabisa Mungu alisema huyu ndiye ambaye kutokea huko watazaliwa wengine maelfu elfu elfu. Mungu huyo anasemaje nimtoe? Lazima itakuwa sio sauti ya Mungu. Unaona? Lakini Ibrahim alikuwa anajua ndio sauti ile ile iliyoniambia toka kwenye nyumba ya baba yako, ndio sauti ile ile iliyoniambia toka kwenye nchi yako uende kwenye nchi itakayokuonyesha. Watu wengi wananiuliza, mtumishi wa Mungu, najuaje Bwana amesema na wewe? Ninajua kwa sababu ndio sauti iliyosema na mimi siku naokoka. Haibadiliki, mtu wa Mungu. Kama uliokoka kweli, hiyo sauti unaijua, sauti ya Mungu unaifahamu. Hauhitaji kuwa nabii, hauhitaji kuwa mtume, hauhitaji kuwa kwenye wokovu miaka mingapi, hauhitaji kwenda kwenye chuo cha Biblia. Unahitaji tu kudumu katika kulisikia neno la Bwana. Yeye anasema na wewe, na sauti yake unaisikia, sauti yake unaijua. Ibrahimu alijua ndiye yeye aliyesema, lakini kulikuwa na jaribu hapa, linaitwa jaribu kwa sababu huyu ndiye mtoto wa pekee. Nikimtoa maana yake ndoto zote zimekufa. Habari ya mimi kuwa baba wa mataifa hakuna tena. Maana namtoa sio kwa maana ya kumtoa kumhamisha mahali kwenda mahali, ni kumtoa kwa kumtoa dhabihu kwenye madhabahu, ambayo badala ya kutoa kondoo au kutoa ng'ombe na mbuzi, leo Mungu amesema nataka mtoto wako mwenyewe, na huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa pekee. Oh, wana wa Mungu, nataka nikwambie, mara nyingine tumekuwa hatutii mambo ambayo anasema kwenye maisha yetu, mambo ambayo Mungu anasema na sisi, kwa sababu tuna reason. Haleluya! Tunazo sababu, tunayo mawazo, tuna tafakari, tuna hesabu, lakini tofauti na namna Mungu anavyohesabu. Lakini tafsiri ya Biblia niliyoisoma katika hili neno, amesema and Abraham reasoned that, yani yeye Ibrahim katika kufikiri hivyo hivyo na kuwaza hivyo hivyo aliweka sababu yake ya kumtoa mtoto. Kama mtu angemuuliza, angesema nimemtoa kwa sababu najua nilimpokea mwanzoni kutoka mautini, maana viuno vyangu vilikuwa vimeshakufa, tumbo la mama yake lilikuwa limeshakufa mara mbili, nikampata kutoka kwa wafu. Kama Mungu ananiambia nimtoe, na yeye alishasema atakuwa baba, kupitia yeye nitakuwa baba wa mataifa mengi. Sio kwamba namtoa moja kwa moja. Ni kweli namtoa madhabahuni anakufa, lakini nitampokea tena kutoka huko kwa wafu akiwa hai tena, nipate kutimia kusudi la Bwana. Ndivyo alivyowaza akilini mwake. Nikasema akili ya Ibrahim ilikuwa imefika hatua ikabadilika, ikaanza kuwa inawaza sawasawa na anavyowaza Mungu. Oh, Biblia inasema kwamba tunayo nia ya Kristo, maana yake tunayo akili ya Mungu. Unaweza kutumia akili yako kuwaza namna Mungu anavyowaza kama utaizoesha. Biblia inasema ya kwamba Ibrahim alihesabu ya kwamba ninavyomtoa Isaka sipotezi, ila nitampokea tena. Wana wa Mungu, mambo yote watu wanayoyafanya katika nyumba ya Mungu lazima yawe ndani ya imani, na ndani ya imani lazima uwe nazo sababu. Kinachokufanya usitoe inaonyesha kwamba huamini. Kinachokufanya usijitoe, ujitoe nusu nusu, maana yake huamini. Kwa nini mtu anaambiwa wokovu anausikia, anauamini, ana matatizo anakimbilia kwa wokovu, anaumwa anakimbilia kwa wokovu, endelea ndani ya wokovu? Hapana. Anapigwa Wokovu, kaa kwenye wokovu. Hapana, huyu maana yake haamini. Na ndio sababu ya magonjwa kuendelea kuja kwenye maisha yako, ndio sababu ya laana kuwa zinadumu kwenye maisha yako, ndio sababu shetani amekuwa na nguvu maishani mwako. Lakini kama unaamini, maana yake ungehesabu hesabu nzuri, ungewaza vizuri, ungefikia hitimisho vizuri. Kama kitu hiki kinanipa uponyaji, ngoja nijitoe kwa ajili yacho moja kwa moja. Kama ninapata neema mahali hapa, ngoja nijitoe moja kwa moja. Maana yeye anayeamini amehesabu namna fulani, na kwa sababu ya kuhesabu namna ile ndiyo maana anapokea. Huyu mwanamke alikuwa mgonjwa miaka 12, anatokwa damu, afya yake imedhoofika, yeye amedhoofika, hana uwezo, na kwa sababu ya aina ya ugonjwa hana hata mpambe wa kumsaidia. Kama angesema mimi nimedhoofika, nani atanifikisha kwa Yesu? Yesu mwenyewe alikuwa katikati ya watu, watu wamemzingira, watu ni wengi, lakini moyoni anasema niliguse pindo la vazi la Yesu. Angelijihurumia, maana yake anawaza siwezi, siwezi, siwezi. Asingelifika kwa Yesu, na kama asingelifika kwa Yesu, kesho yake walikuwa wanazika. Lakini mwanamke alisema hapana, nimeshajua kwa Yesu kuna uzima. Mimi nimezaliwa kuwa mtu wa kupigana. Sikiliza, mwanadamu yeyote ili ayaone maisha yake sawasawa, amezaliwa awe mtu wa kupigana. Yeyote anayekaa tu akaacha haki zake zichukuliwe, akaacha mambo yake yaende yanavyokwenda vingine, huyo mtu hajastahili kuwa mwanadamu sawasawa. Mwanadamu sawasawa is a fighter. Huwa anapigania uhai wake, anapigania mali yake, anapigania mme wake, anapigania mke wake, anapigania ajira yake, anapigania wokovu wake. You have to be a fighter. Na huyu mwanamke alisema siwezi kukubali kufa, lazima niende nikapone. Lakini kuna watu wamejazana, nitawafikiaje? Mwingine angelijihurumia, lakini anajua imani imesema niguse pindo, na kwa sababu hiyo lazima niende. Alihesabu ya kwamba yule anayeponya, mimi nikigusa vazi lake, mimi nimepona. Imani ikishaamini, ikishakuwa nao mtazamo, haitimiliki mpaka liweko tendo linaloambatana na ambacho mtu ameamini. Wako wengi mno ambao wameamini, wamejaa kwenye makanisa, lakini hakuna wanachoona kinatokea kwenye maisha yao, kwa sababu wamekuwa wanaondoa utendaji kwa kile wanachoamini. Nisikilize mtu wa Mungu, unaweza kuamini unabii wa kufanikiwa kifedha, lakini ukawa si mtoaji, hutoi zaka, au unatoa zaka unaishia hapo, hautaona kuinuka. Maana kama nimeamini, niamini kama Ibrahimu, ninachokitoa nitakipokea tena. Kwanza sikuwa nacho, Bwana amewezesha nikipate, sasa nakiachilia ili nikipokee kutoka kwake tena kikiwa kimezidishwa. Maana hivyo ndivyo imani inavyohesabu, maana hivyo ndivyo imani inavyoconclude, maana imani ndivyo inavyoregard. Na kwa sababu hiyo natenda, na kwa sababu natenda, naanza kuinuka, naanza kuona wema wa Bwana. Hebu sema amen. Sema tena amina. Nilikuwa natafakari nikasema, ilikuwaje watu wakawa wanaweka wagonjwa halafu wanavizia kivuli cha Petro kinakoangukia, na Petro wala hasemi, anasimama kwa jina la Yesu, kwa jina la yeye Petro anapita tu, yuko bize kwenda mahali, lakini watu waliowekwa kwenye magodoro, sio kwamba anauma kichwa, amelala kitandani yupo. Petro akipita kivuli chake anasimama, anaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima walikuwa na mtazamo mioyoni mwao. Haleluya. Wewe inafikia hatua unaguswa, halafu unaambiwa umepona, bado si nauma. Watafanya nini zaidi? Muulize mwenzako, watafanya nini zaidi? Na mwenyewe hauko tayari. Moyoni lazima kuwe na Kitu kabla hicho kitu ndicho kinachoitwa imani. Yule mwanamke alimgusa Yesu na wengine walishamgusa. Unanielewa? Wale waliomgusa wengine, Biblia imesema walimsonga, ila yeye alimgusa. Na uweza ukamtoka Yesu ukamgusa yeye. Tunaweza kusifu kwa mazoea, lakini nasifu kwa imani, mkono wa Bwana unanigusa. Naweza kumtolea Mungu kwa mazoea, lakini kamtolea Mungu kwa imani. Maana nimesema 5,000 yangu hii, 10,000 yangu hii, 100,000 yangu hii, milioni yangu hii, ninavyoitoa kwa Bwana, natarajia ABC. Na kwa sababu hiyo lazima kuna kitu kinatoka kwa Mungu kinijilie. Hakuna imani ilitenda kazi halafu ikaja kusababisha kitu kutoka kwenye uungu. Lazima uweza wa Mungu unaachilia kitu kwake yeye anayeamini. Oh, ukifanya hivyo unamfanya Mungu atembee, na ukimfanya Mungu atembee anaingia kwenye jambo ulilotaka liwe. Kama ni swala nyumba, anakuja kukujengea. Kama ni swala huduma, anakuja kuiweka vizuri. Kama ni swala nyumba yako, anakuja kuiweka vema. Anakuja kuponya watoto wako, maana yeye hufanywa atembee watu wanapoamini. Ni hivyo tu, ni hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasema ninachotaka kusema. Anasema mstari wa 12, na kwa ajili ya hao wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabiwa. Hapa ndipo nataka nikutoe kwenye mambo yako, nikurudishe kwenye kile ambacho mimi nataka usikie leo. Hiki ni kikubwa zaidi. Amen. Nisikilize mtu wa Mungu. Kutoka kwa Sara, kutoka kwa Ibrahimu aliyekuwa kama mfu, Mungu akaweza kufanya taifa kubwa litokee hapo. Mungu hafanyi kitu chochote duniani bila mwanadamu. Wanaitwa wanadamu co-workers with God, watenda kazi pamoja na Mungu. Sijawahi kuona muujiza kwenye Biblia ambao mwanadamu hakuhusika. Bila mwanadamu Mungu hatendi kitu duniani. Maana Mungu ameiweka dunia katika miliki ya wanadamu. Wanadamu wanamiliki dunia na waweza kumruhusu Mungu kutenda mambo ama kumzuilia Mungu kutenda mambo. Sasa sikiliza, Biblia inasema Mungu alimtumia Sara na Ibrahimu kwa sababu Sara alihesabu aliyeahidi kuwa ni mwaminifu, akafanywa asiye na uzazi kuzaa wengi. Sasa sikiliza, Mungu anazo kazi mbele yako. Inawezekana Mungu anataka katika uhai uliobaki wewe uende duniani kote kuponya watu milioni 1 wenye ukimwi. Pengine ni wenye ukimwi tu, lakini utaendaje kwa kujiangalia ulivyo? Inawezekana Mungu anataka wewe uinue biashara itakayokuwa kubwa sana, itakayoleta fedha nyingi kwako, na fedha hizo zipeleke kazi ya Mungu. Lakini utaendaje katika hilo kama unajiangalia kinamna unavyojiangalia? Biblia inasema huyo aliyekuwa kama mfu, wewe unayejiona huna mtaji, wewe unayejiona huna elimu, wewe unayejiona kama vile huna imani, wewe unayejiona kana kwamba hufai sana kwa sababu ya ukoo uliotoka. Hata leo nimependa kusema kila siku, baba yako alivyo sio sababu, mama yako alivyo sio sababu, na nchi yako ilivyo sio sababu. Maana mambo hayo yote hukuchagua. Bwana Yesu asifiwe. God takes you responsible with your choices. Mungu anakuwajibisha, anataka uwajibike, anataka uwe na jukumu kwa yale tu uliochagua. Hukumchagua baba, hukumchagua mama, hukuchagua kwa Mtanzania. Kwa hiyo hakuna sababu ya kujiona hutaweza eti kwa sababu ni Mtanzania. Hutaweza kwa sababu eti ni mweusi. Hutaweza eti kwa sababu mwanamke. Hutaweza eti kwa sababu mwanaume. Hutaweza eti kwa sababu Nani alichagua kabila lake? Hata unapojidai na kabila lako la maana na kumwona mwingine hana maana kwa sababu ya kabila lake, ni ujinga wako. Halafu ni dhambi unatakiwa kutubu kwa sababu hakuchagua. Nasema hivi, hakuchagua. Lakini ukishaokoka unao mwanzo mwingine, unaye baba mwingine, una roho mwingine, una damu nyingine, na maisha yako ni mengine. Unaweza kufanya sawasawa na mwingine aliyezaliwa Asia. Unaweza kufanya sawasawa au kuzidi aliyezaliwa Marekani. Unaweza kufanya sawasawa ama kuzidi na aliyezaliwa Uingereza. Unaweza kufanya mambo makubwa sawasawa na ulivyokusudiwa na Bwana. Ni swala kuamini kama Sara ya kwamba yeye aliyeahidi ni mwaminifu, yale aliyoyaahidi aweza kuyafanya, na yeye hana upendeleo. Ndio maana mtu mdogo usiye na jina kwenye ukoo wenu, watu watakuwa wanauliza, ameenda wapi kupata hekima hii? Ameenda wapi kupata uweza huu? Ameenda wapi kupata mali hizi? Tuna wasiwasi labda ndugu yetu Freemason siku hizi wataendelea kungoja kuona dalili za Freemason, hakuna. Watakachokuwa wanakiona ni Yesu anatembea. Maana Bwana amekuita naye amekusudia jambo, halitaacha kutimia, lazima liwe. Nasema lazima liwe. Nasema lazima liwe. Oh, Bwana atengeneze ndani mwako moto wa kutaka kutenda mambo makubwa. Na Bwana atengeneze ndani mwako moto wa kuwa mtu mkuu. Bwana afanye ndani mwako kujua wewe sio mtu mdogo. Sema amen. Sema tena amina. Sema haleluya. Oh, mimi ninayo ndoto. Ndoto yenyewe ni ya kuwa na kanisa la maelfu. Hiyo ndoto haitaacha kutimia kabla Yesu hajarudi. Lazima iwe. Hakuna sababu ya kutokutimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoto lazima iwe. Ninayo ndoto ya kwamba watu wa kila taifa, watu wa kila kabila watakuja hapa hapa kuja kusema, Emmanuel uko wapi? Tunataka jibu la Bwana. Tunataka neno la Bwana. Hiyo ndoto ninayo na itakuwa, si kwa sababu ya rangi, sio kwa sababu ya urefu ama ufupi, sio kwa sababu ya chochote. Maana kama Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kutunga mimba, na mimi naweza kuwa mtu yule ambaye Mungu alinikusudia kuwa. Na wewe nataka niseme, ndoto yako lazima itakuwa. Nasema lazima ndoto yako itatimia. Lazima ndoto yako itatimia. Unachohitaji ni kuamini. Sema amen. Sema tena amina. Kwani kilichofanya kazi ni nini? Ni imani. Wakati Nuhu anaambiwa jenga safina, hakuwa na uwezo wa kuijenga. Biblia inasema kwa imani alijenga safina. Haleluya. Sara hakuwa na uwezo wa kuzaa, kilichofanya azae ni imani. Na wakatokea maelfu elfu katika taifa lile, ni kwa sababu Sara aliamini. Wametokea watu wa ajabu duniani. Unajua watu wanaambizana kuna siku nguvu yao itaisha, maana wanajua kweli wanayo nguvu, lakini nataka nikueleze nguvu ya watu wale haitaisha, maana ni kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa Sara uliotoka kwa neema ni tofauti na uzao utokanao na nguvu ya mwanadamu. Waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu, hao wamezaliwa kuwa roho, na kwa sababu ni roho, hakuna kilicho cha mwanadamu kiwezacho kuwashinda. Na mfano wa kimwili ni taifa la Israeli. Ainuke yeyote, hakuna wezaye kuliharibu na kuliangamiza taifa lile. Ni mfano wa yeye anayezaliwa kwa neno, maana Sara alizaa sio kwa ubinadamu. Alishazeeka angezaaje? Alishazeeka angezaaje? Hata mume wake alishazeeka, alikuwa hawezi tena kukaa na wanawake, alishazeeka. Hapo Sara anatunga mimba kwa uwezo wa neno. Amezaliwa yeye ampokeaye mwana wa Mungu. Amezaliwa si kwa mapenzi ya wanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Hao ndio waliolipokea jina la Bwana, ambao wanaitwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni invisible. Hao hawawezi kudhurika, maana amesema watakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Uchawi Biblia haikuiti wewe binadamu. Ukishaokoka sio binadamu, ni kiumbe kipya. Biblia haina lugha nyingine, inasema wewe ni kiumbe kipya. Haleluya! Wewe ni mwingine, na kwa sababu hiyo mambo yako hayawezi kuwa ya kawaida. Oh, haleluya! Ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Amini na utamwona Bwana. Amini na utamwona Bwana. Sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Kama moyoni mwako unaona msukumo ni biashara, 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 maana yako umeitiwa biashara. Kama moyoni mwako unaona huduma, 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 maana yako umeitiwa huduma. Lakini kama unaona yote mawili, inawezekana kuitiwa yote mawili. Lakini kama moyoni mwako unaona kusoma, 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 mwisho unakuwa profesa, unaendelea, maana yako umeitiwa taaluma. Endelea. Lakini sikia, neema ya Mungu itakufanya wewe kuwa mtu yule. Usijione kwamba haiwezekani. Sasa nimewaza kusoma, ada haiko. Ada sio sababu ya kutokusoma. Kama Sara alipokea uwezo wa kutunga mimba, kama Sara alipokea uwezo wa kutunga mimba. Sitamsahau binti mmoja hapa kanisani, sitataja jina lake. Alipomaliza darasa la 7 hakuchaguliwa, lakini akaamua kujipeleka shule mojawapo, akaenda kujiandikisha. Halafu ndipo akaja mchungaji, nimeshajiandikisha, halafu mimi sina ada.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia umefanya hivyo kwa ajili ya nini? Ulikuwa unafikiria kwamba mimi nitapata ada? Sina. Akasema hapana, mbona mchungaji unatufundisha? Sasa mimi nataka tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inakataza kumwombea mtu wakati kuna kitu kidogo mfukoni. Kwa hiyo nikasema nakuombea, lakini na mimi nitachangia. Na kweli wakapatikana watu waliolipa ada ya huyu binti mpaka alipomaliza form 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aweza kutengeneza milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aweza kutengeneza nini? Milango. Ni swala la kuamini, sio kwa kile kinachoonekana, kwa maana imani ni katika yale yasiyoonekana, lakini unayatarajia, unayaona kwa uhakika wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kuna picha inayonijia kila mara ya kwamba lijengwe jukwaa kubwa, halafu mji mzima utangaziwe, kama ikiwezekana na nje ya mji na kila mahali, waje wagonjwa. Yaani mimi ninaamini ya kwamba watakuwako huko watu wengi wamekaa, wengine wamelala kwenye vitanda hawawezi, lakini tutasema maneno marahisi, watasimama wenyewe. Unaona, hivyo ndivyo imani inavyofanya kazi, na mwaka huu hauishi kufanya hivyo, na utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae ukaungana na wale wengine, kumetokea nini? Huyu bwana tuna wasiwasi. Wewe ukae ukielewa hivyo ndivyo imani inavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekusudia mambo yafanyike, na hayawezi kufanyika bila wewe kupokea na kudaka. Na imani inahesabu, imani inaangalia mambo, imani inayachukulia mambo na kuyafikiria namna fulani na kuyaweka namna fulani, na lazima Mungu atatimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nafikiri ilikuwaje? Siku moja nikiwa nimetulia tu, moyo wangu ukapewa kujua wako watu wengi sana wenye ugonjwa wa moyo, lakini kuanzia leo utakuwa unaweka mkono wako juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo nikawa kila ninakokwenda naanza kuita kwanza nani anaumwa moyo, na Mungu anawaponya papo kwa papo. Akasema kama wanavyopona moyo na figo, kwa hiyo naita wa moyo na wa figo wanapona papo kwa papo. Mama mmoja alikuwa anahudhuria kliniki Hindu Mandal. Daktari wake amemzuia kula maharage, kula mayai, kula nyama, kula maziwa, chochote chenye protini nyingi. Kwa maana yake ale kabichi, ndio mboga isiyo na protini nyingi. Ale spinach, haina protini nyingi. Ale sukuma wiki, haina protini nyingi.
Sasa kwa watu ambao wameshazoea nyama choma, kuku wa kuchoma, ndio basi tena maisha yanakuwa yameshaingia mwidu. Niazime neno la bishop. Maisha yanakuwa yameingia mwidu. Mwidu ni mboga kule nilikoolea mimi inatumika, ni tamu sana. Ni mboga za porini, mwidu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na uchungu kidogo, ni mwidu. Na nielewa mtu wa Mungu. Lakini kwa maombi marahisi, kwa sababu tayari neno limetangulia kusema moyoni, yule mama akapona pale pale, akaenda kwanza kula vile vitu, kwenda kwa daktari wake wiki mbili baadaye, hana hiyo shida, ameshaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku tunaenda siku moja kwenye hivi vipindi tunavyoenda, moyo wangu ukaanza kuambiwa kama ambavyo wengine wametumika kuponya watu kwa TV na kuponya watu kwa media, ndivyo ambavyo na wewe nimekuweka. Ndio maana nikaanza somo maalum la uponyaji kipindi fulani, na ukweli umeona wewe namna vile watu wanavyoponywa. Nataka nikuambie hivi, yote haya ni kwa imani, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutokea huyo mmoja wakatokea maelfu. Nataka niseme hivi ya kwamba sisi kanisa hili sio kanisa, yani sio kanisa la watu wachache, ni kanisa la maelfu mengi. Ni kanisa kwanza la makimbilio. Watu wengi watakuja kupata msaada kwa sababu Mungu ameweka neema. Ndio maana nina uhakika tutakuwa nayo radio station ya kwetu, tutakuwa nayo TV station ya kwetu, na Mungu atakuwa anafanya mambo makubwa kutokea huko. Kwa nini nina uhakika? Ni kwa sababu amesema itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ndoto ulionayo inatimiaje unapoamini namna hiyo? Bwana alichoahidi lazima kitimilize. Bwana alichokiahidi lazima kitimilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaombea wagonjwa, lakini naona kama vile kwamba bado kuna mtu ambaye moyo wake una maumivu. Sio maumivu kwa sababu umekwazwa, yani moyo wenyewe. Basi hebu njoo hapa tuombe. Una shida, moyo unauma, njoo hapa upone kabisa kabisa, shida hiyo isirudi tena. Inawezekana tulipoombea labda hujapokea vizuri, au hata ukuja huku mbele. Njoo kama unasikia maumivu kwenye moyo wako, njoo tu hapa. Usinipite Mwokozi. Ulikuja tulipoita wagonjwa huku. Kwa nini? Moyo ulikuwa hujaanza kuuma, lakini huwa unauma mara moja moja. Sasa hautauma tena. Hiyo ni dalili tu ya kwamba kama neema ya Mungu isingeingilia ungekuwa na shida hiyo. Leo Bwana anaondoa shida hiyo, hautaiona tena. Ni pambo la shetani. Fumba macho yako.
Sema asante Yesu. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu. Toka! Achia moyo huu. Baba, narejesha kila kilichoharibiwa katika hali yake ya kawaida, na moyo huu uwe kawaida na ufanye kazi kama inavyotakiwa, na kila pando la shetani kwenye moyo huu nimwachie. Asante Kristo kwa uzima wako. Asante Yesu. Amen. Hutaona tena hiyo shida. Unaitwa nani? Delfina. Hautaiona tena hiyo shida. Mungu ameshakufungua kabisa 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 kabisa. Mpe Bwana Yesu makofi. Naomba kila mmoja nyosha mikono yako juu sasa. Nataka niombe kwa ajili ya neno hili nililolisema. Yawezekana mwaka huu unamwamini Mungu kwa ajili ya kampuni, kwa ajili ya huduma, au kwa ajili ya masomo, ama kwa ajili ya kitu kingine chochote. Unamwamini Mungu kuhusu familia yako. Mungu ameshasema inawezekana. Usiangalie ulivyo, usiangalie alivyo baba yako, usiangalie alivyo mama yako. Hata kama huna baba wala mama na hauwajui, haujawahi kuona sura zao, bado Mungu ndiye baba yako, na vyote tunavyovihitaji vinatoka kwa Mungu. Oh, usidhani kwamba kwa sababu serikali haijakaa vizuri labda, au kwa sababu mbunge haumjui au hakujui, au kwa sababu hukuzaliwa kwenye familia ya rais, bado nataka nikwambia kwamba yule ambaye anatoa mahitaji yako ni mkuu kuliko hao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umenyosha mikono yako hivyo, nataka niombe. Shantarabasikerabakoma ilabo rinta mnira makasinda rabakama ilabo ramakasanda remendo robosikiribikama ilabo oibakota rikasanta na ramakunta rabakama ilabo. Baba, ukamfanye mtu huyu mmoja akawe elfu, mfanye mtu huyu mdogo akawe mtu mkuu kwa uweza wa neno lako, kwa sababu amekuamini. Utukufu wako ukaonekane na neema yako ikaonekane. Wewe ni jua, tena wewe ni ngao, nawe unatoa neema, unatoa na utukufu. Hautawanyima mema wale waendao kwa ukamilifu. Baba, ikawe katika maisha ya mtu huyu wa kike na wa kiume ya kwamba inakuwa remensontarikandarebakomailabo rebosika rekotarikandarebakomailabo katika jina la Yesu. Umekuja katika ibada hii, lakini ulishakata tamaa kwamba haiwezekani, maana umejaribu mara nyingi, mambo mengi yameshindikana, lakini Bwana asema inawezekana. Mkono wake umenyoshwa kukuwezesha, itakuwa. Upokee uvuvio kutoka juu na upewe kuwezeshwa kwa jina la Yesu. Upewe kuwezeshwa kwa jina la Yesu. Upewe kuwezeshwa kwa jina la Yesu. Shanta rabasikerebekamailabo. Shanta rabasikiribikamailabo. Shanta rikasokotorobokosinda. Nakomesha magonjwa, nakomesha umaskini, nakomesha kushindwa, bali Baba, uweza wako juu ya wanao ukawainue, ukawawezeshe na ukawafanye kwa watu wale waliokusudiwa kuwa. Huyo mtu awe mtu wa kutegemewa kwa neema na nguvu yako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Sema amen. Sema tena amina. Kabla sijamruhusu Mchungaji Catherine kuja kukusanya matoleo, shusha mikono